Basi naomba mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Napenda niwakaribishe wale wote ambao mnatuangalia kwa njia ya mtandao, na leo tunaanza maombi ya siku 21. Unaweza kuungana nasi. Tutakuwa tunajitahidi kuona kama tutaweza kutumia mitandao kuweka mahitaji mbalimbali ambayo tunaona unaweza kutusaidia tukasimama pamoja kuomba. Kwa hiyo ninaamini Mungu ataenda kukubariki katika jina la Yesu. Na wale ambao mko hapa tungemshangilia tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa nini tunamshangilia Mungu? Ni kwa sababu kesho tunatimiza mwaka mmoja toka tumeanza Morning Glory. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Naomba Musa ile batani ya juu kabisa upunguze kidogo kule kwenye mixer. Pigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ningeona ukimpigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Usipunguze sana. Amen. Amen. Hapo hapo. Nataka leo niseme kwamba baada ya maombi haya tutakuwa na maombi. Wale ambao mnatufuatilia, tuna maombi yatakayokuwa yanaanza leo. Tunaanza maombi ya siku 21 na tarehe 24 itakuwa ni siku ya maombi na maombezi. Ni siku yetu inakuwa ndefu kwa sababu ni anointing service ambayo ibada, tutakuwa na ibada moja ambayo itakuwa mwendelezo wa maombi. Wakati mwingine tunaomba mpaka saa 8, 9 kuhakikisha kwamba kila mmoja anaombewa na kupakwa mafuta kwa jina la Yesu. Lakini ili kuelekea kwenye hiyo tarehe 24 tuna maombi ya siku 21, na maombi hayo yote yamepangwa. Tunazo karatasi za maombi za kutosha hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika, na yako maombi mengi kwa kweli ambao Mungu ameweka ndani ya mioyo yetu. Tunaamini Mungu atatubariki. Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Okay. Asubuhi ya leo kwa dakika hizi chache, nilisema jana ninaanza somo la uongozi wa Roho Mtakatifu katika maisha ya imani. Uongozi wa Roho Mtakatifu katika maisha ya imani. Kitu ambacho Mungu anataka kutufanyia ni kwamba kuna namna fulani Mungu anataka tujifunze juu ya imani, lakini sio tu swala la imani, lakini anataka tujifunze juu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa unakuja katika Morning Glory, inawezekana kwenye mazingira yoyote yale, nachotaka ujue ni kwamba kuna namna ambayo Mungu anataka tuweze kujifunza uhusiano wa Roho Mtakatifu na imani. Sema uhusiano wa Roho Mtakatifu na imani. Sema haleluya. Fungua Biblia yako Matendo ya Mitume mlango wa 6. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 6. Tutasoma mstari wa 3 mpaka wa 5, alafu tutasoma mstari wa 8. Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa 6, mlango wa 6 mstari wa 3 mpaka wa 5, alafu tutasoma mstari wa 8. Tunajifunza juu ya uongozi wa Roho Mtakatifu katika maisha ya imani. Na kama nilivyosema, Roho Mtakatifu ameweka jambo hili ndani ya moyo wangu ya kwamba tuendelee kujifunza habari za Roho Mtakatifu ili atusaidie kutembea. Kumbuka huu ni mwaka wetu wa nini? Mwaka wetu wa nini? Wa tumaini imara. Haleluya. Amen. Biblia inasema, basi ndugu zangu, chagueni watu 7 miongoni mwenu Walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Kumbuka hapa ni wanafunzi walikuwa wametoka kulalamika juu ya swala zima la kuchagua, kwa sababu kulikuwa na wajane wale ambao walikuwa ni Wayahudi kindakindaki, kwa maana baba mama wote ni Wayahudi. Alafu kulikuwa na wale Wayahudi ambao walikuwa mchanganyiko, kwa wale walikuwa wanaonekana kama chotara. Sasa kulikuwa na ugomvi kwa sababu wale ambao ni kindakindaki, wale ambao ni Wayahudi kweli kweli ambao hawana mchanganyiko walikuwa wanapendelewa zaidi. Kwa wanafunzi wakawa wameombwa, mitume wanaomba kwamba wao wanagawa chakula ili kusiwe na upendeleo. Sasa wao wakasema sisi hatuwezi kuendelea, sisi hatuwezi kuacha kuomba na kujiandaa kwa neno, kuja kuanza kugawa chakula. Kwa hiyo kitu kilichotokea, maandiko yanatuambia ndipo wakawashauri wachague mitume wengine ambao watasimamia jambo hilo. Na hapo ndipo ambapo maandiko yanatuambia wakachagua, wakaambiwa wachague watu waliojazwa roho na watu waliojaa hekima ili waweze kusimamia jambo hilo. Sasa angalia mstari wa 4, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno, kwa sababu mambo haya mawili kwa mtumishi wa Mungu ni mambo muhimu sana: kusoma neno na kulifanyia kazi neno, lakini na hicho cha pili ni juu ya maombi. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa angalia mstari wa 5, neno hilo likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano. Huyu Stefano alikuwa mtu gani? Alikuwa ni mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Angalia mstari wa 8. Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Sasa angalia maisha ya Stefano, alikuwa amejawa imani, lakini pia alikuwa amejawa na Roho. Kulikuwa kwa nini imani na Roho? Kwa nini imani na Roho? Imani haivitajwi hivi vitu hivi hivi kwa sababu tu vinataka kutajwa, lakini hivi ndivyo vilivyomfanya akaweza kutenda miujiza. Kuna mambo ambayo yalianza kutokea kwenye maisha yake kwa sababu alikuwa amejazwa Roho, lakini alikuwa amejazwa imani. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa watu wa Mungu, Roho Mtakatifu au uongozi wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kama unataka kutenda mambo makubwa kiimani. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya imani na Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa na imani, lakini kama Roho Mtakatifu hayuko kazini, imani yako haiwezi kufanya kazi. Sema haleluya. Stefano alikuwa amejazwa nguvu, lakini hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. He was full of faith and power. Alikuwa amejazwa nguvu ndani yake na imani. Kwa nini? Roho Mtakatifu alikuwa anamuongoza nini cha kufanya. Sema haleluya. Na unajua wale wasomaji wa Biblia wanajua nini ambacho kilitokea, ni kwamba hata wakati ambapo nakwambia alianza kama mtu wa kawaida na baadaye akachaguliwa hapa kuwa hasha kuweza kusaidia kugawa chakula, lakini baadaye kwa sababu aliendelea kuongozwa na Roho na akiwa amejaa imani, maandiko yanatuambia ilibidi, yani Roho Mtakatifu alimpandisha cheo akaanza kuwa mwinjilisti. Na uinjilisti wake huyu ndio alikuja kupigwa mawe. Kwa nini alipigwa mawe? Kwa sababu neno alilokuwa amelitoa halikuwa neno la kawaida. Maandiko yanatuambia alikuwa anahubiri mpaka watu wakauma meno. Akaendelea kuhubiri, watu wakaanza kumpiga mawe kwa sababu lile neno lilikuwa linawachoma. Lile neno lilikuwa sio neno maneno matupu. Na kwa namna hiyo walimpiga mawe, hata wakati anakufa bado aliendelea, akamwambia wasamehe hao watu. Oh, ungempiga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema haleluya. Siku za leo tuna watu ambao wanakiri kwamba wana imani, lakini imani yao haina matunda. Wana imani ya kuombea wagonjwa, lakini wagonjwa hawaponi. Wana imani, ni wahubiri wazuri kabisa, yani wengine wanahubiri hata kuliko Pastor Jesse.
Tena kwa mbali, lakini hawana matunda. Unajua kwa nini? Kwa sababu wao wameshika neno la Mungu kama logos, neno la Mungu lililoandikwa, lakini sio lililovuviwa. Kuna tofauti kati ya neno lililoandikwa na neno lililovuviwa. Neno linaloleta mabadiliko ndani ya maisha ya mtu ni neno ambalo limevuviwa, yaani limeatamiwa kwa lugha ya kawaida ambayo inawezekana usijue Kiswahili kama wewe umetoka huko kule kwetu huko nani kanda ya ziwa, inawezekana usijue Kiswahili maana kuvuviwa, maana kuatamiwa. Roho Mtakatifu lazima aliatamie neno ili hilo neno liweze kuleta matunda. Maneno, unaweza kuwa na maneno mengi, lakini ndio maana sasa tuna leo kuna watu wanaitwa motivational speaker. Motivational speaker ni watu ambao wanaweza akakwambia nilianza biashara ya shilingi 200, leo unaona mimi ni milionea. Nilianza na, lakini baada ya kongamano hilo anaondoka akiomba nauli. Hello? Ya, ana motivate kwa kweli, watu wanatiwa moto, lakini akiondoka hapo anaondoka anaomba nauli. Kwenye chumba cha ndani anamwambia yule aliye organize, anamwambia naomba unipatie angalau nauli, maana unaona sina hata nauli. Sasa kama wewe huna nauli, sasa unatuambiaje kwamba ulianza biashara na shilingi 200 alafu bado unatafuta nauli? Hello? Ninaongea na mtu hapa. Sasa ni watu wa muhimu katika jamii, ni watu wazuri, lakini kama hawana neno lililovuviwa, ukiwa unaongea maneno mazuri lakini hayajavuviwa, maanake hayana uwezo wa Roho Mtakatifu, unageuka kuwa motivational speaker. Ni mtu ambaye ana mhamasishaji. Lakini neno la Mungu sio tu la kuhamasisha. Neno la Mungu linatakiwa kuatamiwa na Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu akiliatamia hilo neno linaleta mabadiliko kwenye maisha yako. Oh, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Asema haleluya. Neno la Mungu limekusudiwa kuleta mabadiliko. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Angalia kwenye kitabu kile cha Luka mlango wa 4. Angalia kitabu kile cha Luka mlango wa 4 ule mstari wa 12. Baada ya shetani kumjaribu Yesu, nilisema jana, baada ya shetani kumjaribu Yesu, nini kilitokea? Nini kilitokea? Biblia inasema Yesu alimshinda shetani na majaribu yake yote. Na baada ya kumshinda shetani na majaribu yake yote, kitu gani kilitokea? Kitu gani kilitokea? Moja kitu kilitokea, angalia mstari wa 12. Yesu akajibu akawaambia, imenenwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Angalia mstari wa 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaingia Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Habari zake zilikuwa zijaenea. Kwa nini zilikuwa zijaenea? Sio kwamba alikuwa haongei. Alikuwa anaongea. Siku moja aliachwa kwenye, wakati akiwa na miaka 12, aliachwa nyuma. Akakaa na wazee wale waliokuwa wanaongea nao. Tuko pamoja? Wakamuuliza maswali, akawa anawauliza maswali kiasi kwamba wazazi wake wakarudi kuja kumwangalia, wakamkuta baada ya siku tatu yuko na waandishi, wakashangaa hekima yake. Lakini hakuna mtu aliyekuwa anamjua sana zaidi hao waliokuwa wakiongea nao. Wale waliokuwa wanacheza labda kombolela na yeye, au wanacheza kidalipo, wale waliokuwa wanacheza labda mchezo wa kujificha na yeye, sababu alikuwa kijana mdogo, alikuwa mtoto. Kwa hiyo inawezekana alikuwa anacheza michezo ya kawaida. Lakini hapa tunaambiwa alipoingia kwenye maombi ya siku 40, alipokuwa amekaa na Mungu kwa siku 40, anafunga mchana, anafunga usiku, nini kilitokea? Maandiko yanatuambia baada ya kuwa amejaribiwa siku ile 40, wakati anamaliza maombi akajaribiwa na shetani akamshinda, shetani akamwacha kwa muda. Lakini Biblia inatueleza mstari wa 14, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea kila mahali. Oh, haleluya. Watu wa Mungu, inawezekana biashara yako haienei kwa sababu bado wewe ni mtu wa kula chipsi kuanzia Januari mpaka Disemba.
Ni kwa sababu inawezekana unafanya biashara haienei mahali popote kwa sababu wewe ni mtu ambaye hujampatia nafasi Roho Mtakatifu. Sasa kuna namna ambavyo nitakufundisha namna ambavyo unaweza ongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini ninachotaka ujue, Roho Mtakatifu asipochukua nafasi kwenye maisha yako, chochote unachokifanya kitaishia tu hapa hapo kwenye nyumba yako. Roho Mtakatifu ndio ambaye nilisema jana, is a custodian of faith. Is a custodian of miracles, signs and wonders. Yeye ndo anayebeba kila, yani ndio maana anakaa pamoja nasi milele. Hakuna namna unaweza kufanya mlipuko kwenye dunia yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kama Roho Mtakatifu hapati nafasi kwenye maisha yako. Unataka kuona unasababisha mlipuko kwenye maisha yako, lazima Roho Mtakatifu apate nafasi kwenye maisha yako. Sema haleluya. Yesu habari zake zikaenea kila mahali. Oh, ninakuombea habari zako zienee kila mahali katika jina la Yesu. Kazi zako zienee kila mahali katika jina la Yesu. Sema haleluya. Angalia nini kilitokea. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, sio sinagogi lake, alikuwa anaingia kwenye makanisa yao, akitukuzwa na watu wote. Akiingia kila kanisa, watu wanaishia kumtukuza Yesu. Wanamwambia, hey, huyu kijana, angalia nini kilitokea. Akaenda Nazareti, hapo alipopelekwa siku ya Sabato, akaingia katika sinagogi iliyokuwa desturi yake, kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu. Haleluya. Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenitia mafuta, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Amenitia mafuta na vipofu kupata kuona tena. Amenitia mafuta kuacha huru walioteswa. Unaona hilo jambo. Angalia mstari wa 19. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga iko chuo, akamrudishia yule aliyekuwa akaketi. Halafu watu wote, angalia mstari, watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Kwa nini wamkazie macho? Walipokuwa wamemkazia macho, yeye amesoma tu. Lakini kusoma kwake kulikuwa kumevuviwa na Roho Mtakatifu. Sasa angalia nini kilitokea mstari wa 22. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwao. Wakashuhudia wote, wakastajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Ninachotaka kuambia hapo ni kitu gani? Kuna namna fulani unapokuwa umevuviwa na Roho Mtakatifu, yale maneno yanayotoka kwenye kinywa chako hayawezi kuwa maneno ya kawaida. Kwa nini kila alipokuwa anaingia kwenye makanisa yao watu walikuwa wanamtukuza, watu wanamsifu? Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo mbali na imani aliyokuwa nayo, lakini mbali na mambo na hekima aliyokuwa nayo na maarifa aliyokuwa nayo na kulifahamu neno alilokuwa nao, lakini Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Unasema, Pastor Yesu umejuaje? Ni pale tuliposoma mstari wa 14. Anasema alipotoka kwenye mlima, Roho Mtakatifu alikuwa ameshuka juu yake. Kumbuka alikuwa amemshukia baada ya kubatizwa, ndo akaenda mlimani kufunga. Lakini Roho Mtakatifu alipokuwa amefunga, alipata nguvu ndani yake, nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema haleluya. Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema haleluya. Sema haleluya. Ninachotaka kuonyesha asubuhi ya leo ni kitu gani? Kuna uhusiano mkubwa kati ya utendaji wa imani na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Angalia kitabu kile cha Warumi, ni kuonyeshe kitu hapa. Sema haleluya. Angalia kitabu kile cha Warumi, kuna andiko moja naamini nitaliona hapo kwenye Warumi 12. Angalia Warumi 12 mstari wa 6 na kipale. Angalia. Anasema hivi. Basi anasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema niliyopewa. Angalia, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Oh, siku ya kwanza kusoma ile andiko nilicheka sana. Anasema Unapokuwa katika utendaji kwenye karama mbalimbali, ikiwa ni unabii, lazima utoe kwa imani. Sio tu hapo ukiangalia ile mtiririko wa hilo andiko, angalia hata ule mstari unaofuata, anasema tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Kwa huduma ikiwa tuwepo katika huduma au tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake kwa kadiri ya imani, mwenye kuonya katika kuonya kwake kwa kadiri ya imani. Sababu ukiangalia unaona hapo kwa kadiri ya imani kuna ile tunaita semicolon, kuna ile koma yenye nukta juu, yani ule mkato wenye nukta juu. Ule mkato wenye nukta juu unamaanisha kwamba hiyo sentensi ya kwanza inakamilishwa na sentensi zinazofuata. Kwa hiyo anaposema kwa kadiri ya imani, maana yake kila chochote unachotenda, iwe ni kwenye karama, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye kufundisha, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye uongozi, chochote unachokitenda, ikiwa Roho Mtakatifu hapati nafasi, hicho unachokitenda hakiwezi kuleta matunda aina yoyote. Sijui kama ninaongea na washindi walioko hapa ambao wanaenda kumaliza mwaka kesho kwa ajili ya kuingia Morning Glory. Hao ndio wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Kesho tunaifikia anniversary ya mwaka mmoja toka tumeanza Morning Glory. Wale washindi wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Kwa nini wengine hawakuweza kuja Morning Glory? Kwa sababu hawajampatia nafasi ya kutosha Roho Mtakatifu. Wengine wanapenda usingizi na shuka. Kwa nini? Sasa Roho Mtakatifu asipochukua nafasi, usingizi unachukua nafasi, udhaifu unachukua nafasi. Kila mara unapoona udhaifu umechukua nafasi, Roho Mtakatifu hajapewa nafasi. Oh, sijui, mwambie mwenzako, udhaifu ukichukua nafasi, Roho Mtakatifu hajachukua nafasi. Sema haleluya. Anasema unapotoa unabii, lazima utoe unabii kwa imani. Unapofanya huduma lazima ufanye kwa imani. Lakini kwa nini unabii? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pale. Kwa nini huduma? Lazima Roho Mtakatifu yuko pale. Ndio maana nimekusomea hilo andiko. Sababu imani, unabii ni Roho Mtakatifu. Imani ni kama ambavyo tumekuwa tukijifunza. Kwa hiyo kama una uhakika wa kile ambacho kimesemwa, lakini lazima Roho Mtakatifu aingie kazini. Chochote unachokifanya. Kwa nini nilicheka wakati unapotoa unabii alafu unatoa kwa imani? Kuna wakati nilienda mara kadhaa, sio hata sio mara moja. Unakuta Mungu anakuonyesha mtu na anakuonyesha mpaka alipo, unamwambia na anakataa. Baadaye anakuja anakuambia niliogopa kusema hilo jambo mbele ya watu. Watu wanaondoka wakisema huyu yani Pastor Jesse anasema anatembea na karama ya neno la maarifa, lakini ni ya kubahatisha bahatisha. Watu wengine wanaondoka akiwa wamenihukumu namna hiyo, lakini kumbe chumba cha ndani kuna mwingine alirudi akasema huyu neno la maarifa ni la kweli, lakini mbele ya watu anakataa. Hello. Sasa unakuta mtu amekunja suti, amepiga nywele zake ziko vizuri, ameenda saluni. Halafu Roho Mtakatifu anakuambia huyu ana shida hii. Yaani usipokuwa na imani na Roho Mtakatifu akakusaidia, ni ngumu sana kutoa huo unabii. Janielewa ninachozungumza hapa. Unajua kama hujatembea na Roho Mtakatifu huwezi jua haya ninayozungumza hapa. Nachotaka kuambia hapo kitu gani? Kuna uhusiano mkubwa wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nisikilize hivi, kesho nitaendelea, lakini neno hili la mwisho nataka nikwambie. Siku zote unachofanya pasipo uongozi wa Roho Mtakatifu ugeuka kuwa sheria. Na sheria ni mzigo kwenye maisha yako. Na ndio maana leo watu wanatembea na vitendo vya imani, lakini walivyosikia watu wakivifanya, walivonukuu au walivyorekodi au walivyoiga kwa watu wengine wakivifanya, lakini hawajawahi kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mwingine kinafanya kazi, lakini yeye akifanya akifanyi kazi. Unajua kwa nini? Sababu ameiga kitu ambacho sio Roho Mtakatifu alimuongoza. Kwa nini akibariki watu? Kwa sababu wewe uliiga, sio kitu ambacho Mungu alikwambia. Hello? Hello?
Lakini Roho Mtakatifu akikwambia akakuongoza kufanya kitu, uwe na uhakika hata kama utapata upinzani mwanzoni, Roho Mtakatifu atasimamia hilo jambo na matokeo yatanyamazisha kinywa cha hao ambao walikuwa wanakusumbua. Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Simama kwa miguu yako pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kesho tutaingia ndani, tutaendelea kuingia ndani maana tuna siku nyingi hapa. Kwa hiyo naamini Mungu atatubariki. Sema haleluya. Nyanyua mikono yako juu, simama pale ulipo. Simama pale ulipo katika jina la Yesu. Naomba usimame pale ulipo. Nyanyua mikono yako juu. Glory be to God. Muda tumesogea, nataka tufanye maombi. Sema e Bwana Yesu. Sijasikia sauti yako. Sema e Bwana Yesu. Sijasikia sauti yako kwa nguvu. Sema e Bwana Yesu, ninasogea mbele zako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba unisamehe. Kuna mambo ambayo nimeyafanya sio yale ambayo niliongozwa na wewe Roho Mtakatifu, na matokeo yake nikakutukanisha, nikalitukanisha jina lako. Lakini asubuhi hii ya leo ninapoanza maombi haya ya kufunga na kuomba, inaanza na maombi ya kuomba rehema. Inaomba unirehemu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Inaomba unirehemu, damu ya Yesu ikateremke juu yangu, ukanioshe, ukanisafishe katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninaamini kwamba utanisaidia. Roho wako Mtakatifu ashuke juu yangu kuanzia leo, aongoze hatua zangu pale unapotaka niwe, nikawepo hapo. Yule unayetaka nikutane naye, nikakutane naye. Yale unayotaka nikutane nayo, nikakutane nayo. Wale ambao unataka nikutane nao, nikakutane nao. Ukanipatia kibali kila mahali utakapotaka niwe, katika jina la Yesu. Inajiachilia mikononi mwako Roho Mtakatifu. Inaomba nguvu yako na upako wako uwe juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa endelea kujiombea, endelea kuomba, endelea kuomba rehema, endelea kuomba. Rakabababushanda rikabababusaka mama. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru tena kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, hakika hakuna mwingine kama wewe e Bwana. Ninanyenyekea mbele za kiti chako cha enzi Baba, ninasema asante. Wewe peke yako umestahili, kwa damu na kwa jina la Yesu. Na hata wakati huu, e Bwana, mimi kama mtumishi wako inawaweka mikononi mwako watoto wako hawa, inawafunika na damu ya Yesu, inawaombea kwamba mkono wako wenye nguvu ukaendelea kusimama pamoja na wao, ukawazingire kwa damu ya Kristo Yesu. Rakabaseke makanda rabosha rakababababosa. Inawaweka wakfu Bwana, ya kwamba tunapoanza maombi ya siku 21, ya kwamba Mungu kaendelee kuwa pamoja nasi. Acha neema yako Mungu ikaendelee kutusaidia kuanzia leo Baba mpaka tarehe 24. Uwepo wako Baba ukawe pamoja nasi. Roho Mtakatifu tuongoze, utuelekeze, utuonyeshe njia tutakayoiendea. Roho Mtakatifu tutie nguvu katika jina la Yesu, ili zile imani zetu tulizoziweka kuamini yale ambayo tunaenda kuyaombea, mahitaji yote haya ambayo tunaenda kuyaombea, tunaomba ya kwamba e Bwana Mungu kaendelee kuhusika, Roho Mtakatifu endelee kuhusika kwa damu na kwa jina la Yesu. Angalia Baba wakati huu wale ambao Baba wanaumwa, naweza kuona katika ulimwengu wa roho. Naomba kwa ajili ya yule ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa kuwashwa washwa, hasa maeneo ya kwenye kiuno, inaachilia uponyaji na kwenye kifua, inaachilia uponyaji. Umevaa nguo ya kijani, inaona kama umevaa gauni la kijani, inakuombea pale ulipo. Inawezekana sioni kama uko hapa, inawezekana unaniangalia kwa njia ya Facebook, mahali popote ulipo, ninakuombea katika jina la Yesu, uponyaji ukateremke juu yako kuanzia saa hii. Huo ugonjwa ninaulaani, Ukakuache kuanzia saa hii katika jina la Yesu. Inakufunika na damu ya Yesu, inakufunika na upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Kila aina ya laana na kila aina ya mapandikizi kwenye ngozi yako, mapando ya aina yoyote ambayo adui alikuwa ameiweka kwenye ngozi yako, iwe ni kwenye kiuno au kwenye kifua, ikakauke kuanzia saa hii katika jina la Yesu. Huo ugonjwa kama ni wa ngozi, toka katika jina la Kristo Yesu. Inaachilia uponyaji juu ya kila mmoja aliyoko hapa na wale wanaotuangalia. Upako wa uponyaji, Roho Mtakatifu uende sahihi, ukaponye wale watu, wale wa mama, wale wa baba, wale ambao wanasumbuka kwa namna yoyote. Uponyaji wako kateremke juu ya maisha yao kwa jina la Kristo Yesu. Na hata wakati tunapomaliza ibada hii, tunaombea Baba wiki hii, wiki yetu Baba, ndani ya siku hizi 21, wiki yetu ya kwanza, inaomba Baba kwamba ukabariki watoto wako, kazi zao zikabarikiwe, kama ambavyo Baba habari zako zilienea kila mahali walipokuwa ulipoingia kwenye maombi ya siku 40. Bwana Yesu, inaomba Baba habari za biashara zao zikaenee kila mahali. Baba ukawafanikishe, Baba ukawainue, Baba kiuchumi ukawapiganie kwa jina la Yesu Kristo. Baba asante, maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Basi nyanyua mikono yako pasipo kupoteza muda. Nyanyua mikono yako, sema Zaburi ya 23 mstari wa 6, 1, 2, 3. Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi Pastor Jesse Jonathan pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Kristo Yesu, amen. Watoto wangu wanaendelea kufanikiwa na mimi naendelea kufanikiwa katika jina la Kristo Yesu, amen. Mwaka 2022, mwaka wangu wa matumaini imara, itapendeza na kufurahi. Mungu akubariki, na unaweza toa sadaka yako na hiyo sadaka yako ibarikiwe katika jina la Kristo Yesu, amen. Amen. Hallelujah. Glory to God.